Amejiwa na hisia katika mwezi huu wa Ramadhani na ikiwa amefunga, je, saumu yake yafaa? Aendelee na saumu?
Swala bado haijawa wazi.
Mtu mwenye kujiwa na hisia katika mwezi huu mtukufu
Wajua hisia zinaweza kujia hata ndani ya swala, si tatizo kujua na hisia. Baada ya hisia alimaliza hakumaliza. Kwa nini mtu anaweza kupata hisia mara ya ghafla pap zikafanya nini?
tukatoka.
Kumbe hisia, yani mimi nimepata feelings, ndio hisia. Lakini nieleza natija, mimi nimepata feelings, nimefeel kwamba niko na mke wangu ule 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 ule, nimechafukwa na roho mara nimetapika, si ndio? Tatizo si kutafuta na roho, tatizo masala yako katika kufanya nini? Kutapika. Sasa umetapika au hukutapika, hapo ndipo swala. Na tatizo si katika kutapika, tatizo katika kujitapisha. Kuna kutapika na kujitapisha. Kujitapisha ni wewe utafute kutapika, ni neno la kufunga saumu. Lakini wewe mwenyewe umekaa umetawanya, hakuna endelea bora. Kwa hiyo kutapika kunafanana kote kuwili, kutapika huku na kutapika huku, umeelewa? Kama ukuelewa tuachie wenyewe. Kote kunafanana, kuna kutapika kwa kusudi, kuna kutapika kwa bahati. Kutapika huku kwa mdomoni kwa bahati mbaya hakuvunji saumu, ila kuna watu wakishakutapika zile zilizobakia hapa akazimiza ndio zimefanya nini? Zimeharibu saumu. Ilikuwa baada ya kufanya nini? Aende afanye nini? Asikutoe, khalas, haina neno. Ama kutapika kule kwingine hakuna cha kurudi, ule kutoka basi. Nafikiri mmefahamu hapo. Haya, twende swala lingine.
Hii sasa hivi umesema kuchezesha kidole katika shahada yafaa?
Yafaa sana kimoya tu, lakini usiongeze nena tu. Jamani, mimi niwaambie kitu kimoja. Hebu nawaomba kila anaotingisha kidole ende akahakikishe. Unajua kutingisha kidole ina sharti yake. Kwanza kuna namna mbili, kuna kutingisha left right, kuna kutingisha up down. Zote ni sawa, lakini ni wapi? Haitingishi tu. Kuna maneno ukiyasema yatakiwa utingishe, kuna maneno ukiyasema hutakiwi. Wajua, maanake kuna mwanamke wewe huko wengi hutingisha makosa, haibatilishi swala, haiharibu swala, lakini uzuri ufanye kwa namna itakiwavyo. Mimi nakwambia yafaa sana kutingisha, lakini mimi nakuomba nenda kajulie ni wakati gani yataka utingishe. Je, ni wakati wa kuomba? Ni wakati wa kujilinda? Unajua kuna kuomba pale mwambia kwa Mungu, Rabbana atina fid dunya, pale nimemuomba, lakini kumwambia waqina, nimejilinda. Kuna kutaka na kuna kujiepusha. Umeona? Sasa wao wasema kuna mahala yataka utingishe, kuna mahala haitakiwi utingishe, na kuna wanaosema kwamba kutingisha yatakiwa right left, haitakiwi up down. Basi mimi nataka naomba wale wanaotingisha kufanya hakika, lakini haina makosa nao hataki kujua yeye, sita kuanza kuendao nenda, haina neno. Sababu kutingisha kidole ndani ya swala haivunji. Tumesema kuna vitu vitano ukivitingisha ndani ya swala havivunji swala. Cha kwanza nini? Kidole. Hata vidole lau mtu kwenye swala akafanya hivi hivi, vidole vingapi? Hivi vidole vingapi? Lau mtu ndani ya swala akafanya hivi zote. So hii kidole haiharibu swala, iharibiwe ni hii chote, kila ukatingisha hivi itaharibu, lakini hivi haviharibu hata kimoja, hata vingapi? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni macho, hayaharibu swala.
Asa hiyo watoa, asa hiyo watoa.
Yaani mtu akawa atafanya kusudi, kuna watu wana maradhi saa zote, tena kuna mwingine maradhi mengine maovu. Kuna mtu ukiketi mara amekufungia hiyo pembeni, akufungi, si ndio? Si wako watu tena, kuna wengine atakupa adhabu.
Hafanyi, maanake ona kama mimi siui mpaka nijivute na nini, lakini kuna watu chache hapa kukupa huku akakupa na huku, vipi bwana, ukifanyia na nini tena, mara na ushi akakupelekea na juu, huku vipi huyu? Kwa hiyo huku ukitegesha macho haifanyi nini, sawa na ushi. Mtu kwa upande huko vipi? Haya, haiharibu swali. Kitu cha ngapi hicho? Jamani, moja kidole, mbili, tatu. Hii na hiyo umechangamanisha. Moja kidole, mbili macho, tatu mdomo. Mtu swali lakini mwenyewe haina neno. Yaani ukigusa nini? Ya ngapi ni? Nne tumbo. Si kuna watu kutingisha tumbo kalija ndani akalitoa nje, akitoa ndani akalitoa nje. Tumbo lakini si tumbo. Haina neno. Tano shuka chini. Basi, umeelewa? Huwa hii si yuko ndani ya swala kawa mara umesimama mara umeketi, mara umesimama mara umeketi, si mfahamishe mzee mwenzako kushuka chini ndio yeye utaiwa hapo. Umefahamu sasa? Umefahamu mzee? Umefahamu bado? Hey, Abdul alimfahamisha, zunguka kwa huko. Nafikiri umefahamu. Haivunji swala, hufanyika iye huwa iye, mimi sijui, lakini lau ukafaradhia mtu swali mara ule mara ule mara ule mara akhi, kuna watu maskini waweza kuwa sijui mwenyewe amepiga makorosho na mpiga na mapweza na manini, au sio? Hapo wengine nao wameshasikia tu wamekaiwa wameenda nyumbani. Naam, naam.
Mamama wasema wanaswali nyumbani, lakini sasa kuna watoto hawasikii. Amwona mtoto afanya jambo la hatari na yuwaswali, aweza vunja swala?
Mtu waswali, umeona mtoto atakuingia kwenye birika, atakwenda kuchezea plagi, atakwenda kwenye stove, yani kitu cha kuhatarisha maisha. Afanye nini? Vunja swala kama huwezi kumfahamisha, vunja swala, kuongoa maisha ya mwanadamu huyu si pale. Allahu Akbar. Tuna mwendani wetu pembeni, kishtuka bora umeanguka, swala gani? Vunja swala, mwangalie mwendani wako. Uhai ni muhimu kuliko ibada. Upo licha ni swala, hata saumu. Umemwona mtu ameanguka baharini, wewe mwenyewe mpita taabani, huwezi kwenda kumwokoa mpaka ufanye nini? Unywe maji, kunywa maji, umwokoe maisha mwenzako. Tena si maisha mwenzako tu, hata paka umemwona uzama, sema paka atilia mbali, kama okoe. Haifai, haifai kuiacha nafsi ikatoka bila sababu. Ni lazima ufanye kitu vyovyote uweze kuiokoa ile nafsi. Hiyo mimi na kijana hiyo mama huuliza tu hailo jambo jawabu alio, ila kuna mwanamke atakaye kumwona mwanae huingia kwenye birika akanena niko na swala. We licha swala ni ya yani ni swala utalipa swala hata kama kwa swala hiyo uswali utalipa mwaka mzima uko tayari. Maisha ni kitu mbali, hairuhusiwi kubaki ndani ya ibada na huku wamuona mwandani wako yuwakosa. Angalia cha zaidi, lao wewe uko ndani ya swala ukaona moyo mwandikiza mwandani wake makonde, vuta ukamwambia vuta, ile ukiona kwamba na mimi nikienda pia nitakula mimi, fanya fadhali wewe ndio usema, hata kama mahala sio kusujudu, fanya masujudu wewe. Naam.
Hukumu anayefanya ushirikina ni nini? Na je, yakubaliwa kukataa uhusiano na ahli yako akiwa mshirikina?
Na kukataa uhusiano na
Ahli yako akiwa mshirikina.
familia yako. Nini hukumu ya kufanya ushirikina?
Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ni haramu. Hakuna kitu kibaya kama shirki. Ya bunayya la tushrik inna shirka shirka. Laki hapa umejuaje kuwa ni mshirikina? Unajua sisi tunapenda kuhukumu, sisi tunapenda kuhukumu. Kwa mfano, wewe umekuja kwangu, ustadh, mimi nina matatizo kadhaa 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 kadhaa, mimi nikakwambia niletee fulana yako ya ndani. Huyu atatoka moja kwa moja aseme mimi nani? Ni mshirikina. Kutoka fulana, wewe ni mshirikina ule. Lakini wewe unakwenda hospitali, daktari akakwambia niletee maji, si mshirikina. Hela choo na fulana kidogo zaidi umeonge wewe maisha yako hujawahi kusema kitu kaika namna hiyo, uende ukalengeshe watakumridhisha nani? Daktari. Lakini haikupitiki, umeelewa? Si very simple. Sheikh, kwa nini nataka nguo yangu tena? Maana yake sisi macho yako kwa kweli, niite nguo yako ulio ivaa, niite nguo yako ulio ivaa. Ukiona bana takuliroho. Jamani, kwenye Qur'ani imekuja idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yajibu yartadu kanzu. Yani mtu mmoja siku dawa yake ni kanzu kwa siku ya usoni. Leta nguo yako angalia, eti nguo yako uliovaa, lete, hata kama umeifua lakini umewahi kuivaa, lete. Sasa wajua, tatizo si ushirikina, tatizo ni tashkhisi shirki, mpaka kusema hili ni shirki. Nikupe tena mfano wa pili. Sheikh, mimi na matatizo namna hivi, niletee kuku mweusi. Tayari mimi ni mshirikina, kwa nini nataka kuku mweusi? Huko moja kwa moja, kwa sababu tu nakwambia niletee kuku mweusi au kondoo mweusi, ni tayari. Kwa nini shaka unataka kuku mweusi? Very simple question. Wewe nataka kuku mweusi ni mpite. Wajua wewe hizi rangi zina athari kwa kenye rangi, rangi kina athari kwa kenye rangi. Rangi Mwenyezi Mungu hayaumba mwanadamu mweusi maeneo ya baridi, tulitenga kwa juu. Angalia wanaoishi kwenye baridi, asili yao si weusi, na ilikuwa takiwa sisi weusi, kwa sababu hakuna kitu kinachostahimili baridi kama kitu cheusi. Wewe ni nadra kuona jaketi jeupe, yaani ingia madukani ya uzanyao manguo za baridi, ni nadra kuona jaketi heavy jeupe. Mara nyingi majaketi wa rangi gani? Kwa sababu rangi nyeusi yavuta joto, lakini Mungu akatujalia sisi Afrika mweusi akatuweka na huko kwenye joto. Subhanallah. Ili kwa wale wa Russia ndio waumbe hola wale mapapa nyuma wiki wale ndio waumbe ile sehemu za joto. Bwana na nyinyi ni weusi, unakuta kwenda sehemu za joto. Sasa shirki usiwe moja kwa moja wewe kusema maadamu unataka kondoo mwekundu shirki, maadamu unataka kondoo mweupe shirki. Muulize, shirki ni an ta'taqida anna lillahi nidda, Mungu ana mwenzake, Mungu ana mwenzake. Ukiitakidi Mungu ana mwenzake, sawa katika sifa, sawa katika matendo, sawa katika khalas, wewe hiyo ndio shirki. An ta'taqida anna lillahi nidda wa huwa alladhi khalaqaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itakidi Mungu ana mwenzake na yeye ndio alikuumba wewe, kwa nini uitakidi yeye? Sasa sisi kutojua ile shirki, Lakini umekwenda kwa shekhe akakuelezea kwa makini, wewe umemwelezea, bwana, mimi mzee wangu au amti yangu au mke wangu naona kama ana tabia shirki. Kivipi? Simuelewielewi, naona akikaa mara yatandika nguo nyeusi, mara yatandika nguo nyekundu, mara sijui atachukua kubwa mjinga ataje damu hapa, ehe, kisha kuku yomfanya nini? Jua kabla huja hukumu. Sasa lao utajua hakika huyu ni mshirikina, maadamu si baba wala si mama, kila ukiweza kumwepuka ni bora, lakini ukijua uhakika kwamba huyu ni mshirikina. Lakini ni kweli wewe wataka kumwepuka mshirikina? Maanake kuna na watu ni waovu, ni waovu, si kama mshirikina, lakini ni waovu kama wenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama kuntu mutakhidha almudhillina. Lakini sisi ni wangapi sisi tunawajua hawa ni waovu, hawa ni wenye kudhulumu, hawa ni mataifuni, hawa ni wanyanyasaji, na hatuna. Wewe tu kwa mtazamo wako, kwa fikira zako, fulani umemuona ni wewe umemuona kwamba huyu ana. Tuweni makini, tuweni kwa makini kumwambia mtu wewe, wajua ni hatari, hakuna kitu kama kumtoa. Umeona, mimi ninamuona mtu amevaa msalaba, nikasema miskini leo amevaa msalaba tena Muislamu. Sijawahi kuona kusilimu kuswali, nisikizeni vizuri hapo. Sijawahi yule mtu kumuona huyo afanya nini, lakini nimewahi kumwona amevaa msalaba, mimi kanena miskini, sijui kama yule leo amevaa msalaba huyo na ni Muislamu. Kwani wewe umewahi kumwona huyo akinena ni Muislamu? Mimi dhana yangu tu nadhania kwamba huyu ni je, kwa Mungu mna makosa? La. Kwa nini? Kwa sababu mimi natakiwa nidhanie watu mazuri. Lakini nimemwona Muislamu amesimama kwenye kaburi, nikasema ule mushrik, uabudu makaburi. Una uhakika umemsikia na uyasema pale kaburini? Nimemwona akitufu. Kwani anayetufu kwenye kitu amekiabudu? Leo ndio mako utatufu kwenye nini? Umeliabudu Alkaaba? Anayetufu kwenye Alkaaba ameliabudu? Sasa hatari ya kumtoa aliyokuwa kwenye dini ni mbaya kuliko kumuingiza ambaye, na kuna watu hawajajaliwa kumtia mtu kwenye dini. Lao kamuuliza wewe unataka kusilimisha mtu, hata wale warongo, maanake kuna wenye kusilimu warongo, hata kuja hapa msikitini, mimi nataka kusilimu. Haya, kisha kusilimu, maanake mimi hapa shibu umenena, mtu ambaye kusilimu hachangii hata shilingi. Wewe wakushukuru, wewe ume sisi sasa wewe umeingia dini nani? Allah. Mungu akakujalia ungekuli mwenyewe, kisha na sisi pesa sio wewe tunaandaa hapa, hatukusaidii. Atakaye kuyashimu kwa ajili ya silimu afanye mchango, no way. Na kwa siku hiyo kutangaza hawai tena. Mtu atatoka hapa amesilimu, mara mwana ule ule amepiga picha amekwenda kusilimu mkono, mara ule ule amekusilimu hadi wewe Uislamu umesikia Uislamu mara ngapi? Nini hapa amechangiwa na pale astahiki anayesilimu asichangiwe, yeye atoe. Wewe umeingia dini ya Mungu bwana, ni mchezo. Watu mle kwenye chama wakalipia kile chama, ndio Mungu anakujalia bure, hataki kitu, na wewe bado unataka na sisi kutubomoa, hatukuchangii. Kwani hapa hakuna maskini? Hakuna Waislamu waliozaliwa maskini? Kwa nini sasa ndio ule mwana mwambia maneno ya kufuru hayafai, lakini alimwambia kweli. Alikwenda bwana mmoja akamwambia, akamwona bwana mmoja Malindi pale, bwana, mimi nimesilimu, nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa na mali yangu, lakini nyumbani wamenifukuza. Sasa na mimi huko kwenye Uislamu sipati msaada. Ndio maana akamwambia pale, rudi huko, rudi huko toka, kama Mungu wangu ni msaada, rudi kwetu maskini tu. Kwa hiyo kama wewe unakwenda huku nili upate msaada, na wewe uko na kazi zako, rudi ukaishi maisha yako mazuri. Si sawa? Lakini wengi ni warongo namna hiyo. Angalia hapo msikitini, mtu atakuja kwambia bwana ustadhi, mimi nilikuwa na ndugu yangu amepiga simu ameniambia.
Njoo kuna kazi, enda Mombasa kuna kazi. Vijana wetu sisi hutoka, ati mtu amempigia kutoka huko toka Beoni, akifika hapa kupiga simu amteja tena, wewe ndio moja kama mbele subiri, atafungua tu, maana ah, sasa sijui niende wapi, nenda rudi huko kutoka kuna tena na ya kurudi, nenda kwa miguu, mwisho wa mwisho utafika. Wewe tembea hapa mpaka Kisumu, shauri hapo kwa miguu, yaani wewe haingiliki akilini. Hela nani atampigia mtu kutoka Mombasa kuna kazi? Hairudi Mombasa. Mangapi hapa Mombasa tuko nao hawana kazi? Wewe na wengine. Ala kulli hal, tuweni makini mpaka tunaposema huyu ni mshirikina. Naam,